Takbira zinaletwa alfajiri ya siku ya Arafa na kuendelea mpaka mwisho ayami tashrik. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Majmu' al-Fatawa yaqul: as-sahhu al-aqwal fi at-takbir, kauli iliyo sahihi zaidi katika takbira, alladhi alayhi jumhur salaf, ambayo wamekwenda nayo wengi katika salaf, wal fuqaha, na vile vile wanachuoni, an yukabbira min subhi yaumi Arafa, ni wapige takbira alfajiri ya siku ya Arafa, ila akhir ayami tashrik, mpaka mwisho wa zile ayami tashrik, ambao ayami tashrik ni tarehe 11, 12 mpaka 13 wakati wa alasiri, kabla jua halijazama. Wayushra'u, na imewekwa sheria, likulli ahadin, kwa kila mtu, an yajhara bitakbir, aidhihirishe takbira, inda alkhuruji ila al-Eid, wakati anapoelekea kwenda kusali sala ya Eid. Wa hadha biittifaqi al-a'immati al-arba', na hii ni kwa ijma'i ya maimamu wanne. Jambo la kuleta takbira, baadhi ya Waislamu wanaona haya, mtu anaona haya kuleta takbira, lakini aoni haya kuimba nyimbo. Takbira inatolewa kwa sauti, na sunna takbira ni kila mtu ailete kivyake, sio watu wanakwenda katika mtiririko mmoja. Hili ni jambo ambalo la makosa, bali ni katika jambo la bid'a kama walivyoelezea maulama. Allahumma labda awe mtu hajui, umeenda katika msikiti watu hawajui, hapo ndipo utawafundisha. Lakini baada ya kujua ni marufuku kwenda kwa mtiririko ule wanavyokwenda wale masufi. Jambo la takbira limekuja katika siyaq, matamshi tofauti tofauti. Sigha ya kwanza ni mtu kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu, Allahu akbar wa ajal. Hii ndio namna ya kwanza. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu, Allahu akbar wa ajal, Allahu akbar ala ma hadana. Hii hadithi amepokea Ibn Abbas, ni mawquf kwa Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, Allahu akbar wa ajal, Allahu akbar ala ma hadana. Hii ni tamshi la kwanza. Tamshi la pili, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Hii vile vile imepokewa na Ibn Mas'ud mawquf radiyallahu ta'ala anhu. Tamko la tatu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Hii ni kwa sahaba Salman radiyallahu ta'ala anhu. Na yako matamshi mengine mtu anatakaniwa akithirishe kuyaleta, kwa sababu ndiyo siku tumewekwa sheria kuleta hizi takbira. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alayhi salam yaqul: a'zamu al-ayyam 'inda Allah, siku iliyo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaumun nahri thumma yaumul qarr. Sheikh Al-Albani ameisahihisha katika Sahih al-Jami. Siku iliyo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni siku ya kuchinja, yaumun nahri, ile tarehe 10 ya Dhulhijja ambao ni kesho. Kisha yaumul qarr ni ile siku inayofuatia alhadi ashar ya Dhulhijja. Hii ndiyo siku iliyo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo mtu atakaniwa akithirishe kuleta dua. Ndiyo siku adhima na ndiyo siku kubwa sana, kwa sababu imeafikiana na siku ya Ijumaa, na Allah subhanahu wa ta'ala Kama hadithi tuliyoitaja, ikifika ashia ya siku ya Arafa, Allah hushuka mpaka katika wingu wa kwanza na kujifakhirisha mbele ya malaika na kuwaambia, waangalieni waja wangu, nimewasamehe. Na huku kwetu ni siku ya Ijumaa, na kuna muda ambao mtu akimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuitikia, na ni wakati wa mwisho kabla haijaingia wakati wa magharibi. Mtu anatakana akithirishe dua kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuna madhambi mengi sana, madhambi ya ushirikina, madhambi ya bid'a, madhambi ya maasi. Mtu achukue fursa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe madhambi. Man taba taba Allahu alayhi. Mtu asikate tamaa kutoka na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haifai ndugu zangu Waislamu, siku ya Idi watu kufanya maasi. Kesho ni siku ya Idi, bado tu katika siku bora. Utawapata baadhi ya Waislamu wanafanya maasi katika siku kama hizi. Hili ni jambo la hatari. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala bi asma'il husna sifatil ula, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.